Rais William Ruto amesema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1 za kuwaunganishia umeme watu 15,000 katika kaunti ya Murang'a kupitia mpango wa Last Mile. Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo, Ruto alisema kuwa mradi huo utaimarisha riziki za watu kuambatana na ajenda ya marekebisho ya kiuchumi kuanzia mashinani, almaarufu bottom up.
Leo asubuhi, Rais William Ruto aliungana na wakazi wa kijiji cha Kirungu huko Kiriani katika kaunti ya Murang'a kwa shughuli ya uzinduzi wa mradi wa uunganishaji umeme wa Last Mile unaotekelezwa kwa awamu na serikali katika eneo hilo. Akiongea huko Marewa, Rais Ruto alifichua kwamba zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetengwa kuunganishia umeme zaidi ya wakazi 10,000 katika kaunti hiyo.
Tumekubaliana Murang'a County tumewapatia bilioni 1 na laki 1 ya stima ya watu wa Murang'a County. Neguo sema watu karibu 150 wawekewe stima bila ya kulipa pesa yoyote.
Rais Ruto ambaye alikuwa ameandamana na naibu Rais Rigathi Gachagua miongoni mwa viongozi wengine, pia alitetea hazina mpya ya bima ya afya ya jamii SHIF, akisema kuwa ina manufaa mengi.
Linda Mama tumeipanua sasa. Badala ya wewe kwenda hospitali mara 6, tumesema uende mara 10 bila ya kuulizwa pesa. Tumesema ile pesa tulikuwa tunalipia watoto wa secondary school, tumesema hata wa primary school waongezwe hapo ndani, na hata wale watoto hawajaenda shule wako 5 years and below tuwaingize katika hiyo program. Ndio kila mtoto wa Kenya mpaka afike miaka 18, serikali ya Kenya itakuwa inasimamia matibabu ya watoto wetu wote.
Aidha, aliwahakikishia Wakenya umuhimu na manufaa ya serikali jumuishi ambayo inawajumuisha wanachama wa chama cha upinzani.
Nimesema hakuna ya watu wengine kukaa nje wawe wananipigia makelele, wakuja hapa ama namna gani? Ndio kama ni kutafuta ushuru tutafute sisi wote. Watu waziwa wananiita Zakayo, ati Zakayo. Kwani Zakayo, hii pesa mimi natafuta ni mimi napeleka kwangu? Si ni pesa ya kutengeneza serikali ya Kenya, ya kujenga barabara ya Kenya, ya kujenga stima ya Kenya. So si kila mtu akuja hapa ndani ndio tutafute hii pesa pamoja.
Tumeweka shilingi bilioni 3 katika Coffee Revolving Cherry Fund ya kusaidia pia wakulima wetu wa kahawa. Tumeweka 1.5 billion shillings kwa maneno ya stabilization ya prices ya maziwa, ndio wakulima wetu wa maziwa wapate vile umesema at least 50 shillings.
Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.